Kuna hawa washikaji wawili, mmoja anaitwa Soma na mwingine anaitwa Pere. Pere ana furaha sana sababu kuna mdada alikuwa anamfukuzia kwa muda mrefu, leo kamkubalia bana. Soma akawa anampongeza tu mshikaji wake. Sasa kuna kitu natakiwa kujua kuhusu hawa marafiki. Kwa sasa Soma mambo yake hayajakaa sawa, michongo anayoisikilizia ni mingi mno. Hivyo hapa anapokaa ni kwa Pere, na Pere hana shida, alishamwambia endelee kufosi mpaka mambo yake yakikaa sawa basi ataondoka. Lakini pia kuhusu mahusiano, Soma na mpenzi wake ambaye anaishi Delta, ni mbali kidogo na anapoishi yeye, anaitwa Elma. Kwa hiyo mahusiano yao ni ya mbalimbali. Sasa leo hii Pere anaenda kukutana na ule mdada anaitwa Sharon. Sasa mchizi ana shati la kupigia juu kuendana na suruali yake. Soma akampatia shati ambalo Elma alimnunulia kama zawadi ya birthday. Wanaishi hivyo kusaidiana vitu na nini. Basi mchizi akaondoka akarudi na Sharon jioni. Soma naye akatokea. Pere akawatambulisha pale. Basi stori nyingi, Soma akawa anamuongezea credit mshikaji wake. Mara Pere hawezi kukata dakika 5 bila kutaja jina lako. Mambo ni mengi. Baada ya utambulisho, Soma akajichenga. Sharon akasema, rafiki yako anaonekana mtu poa sana. Ya, ni kama ndugu kabisa kwangu kwa sababu tumejuana kwa miaka sasa. Hata hivyo, njoo nikuoneshe nyumba yetu. Baadaye wakawa wanapata chakula kwa pamoja, Sharon kawaandalia. Ile kutia kijiko cha kwanza, eti kila mtu akaguna. Hivi ulienda kusomea mapishi? Ilikuwa siku poa sana. Siku kadhaa mbele, Elma akampigia simu Soma, akamwambia kwamba amepata kazi hapo mjini Abuja ambapo ndo Soma anaishi. Ila shida ikawa moja tu kwamba Elma hana pa kuishi. Na Soma anasema hawezi kumleta aishi hapa kwa sababu na yeye mwenyewe kasaidiwa tu. Elma akamuomba sana, hawezi kuiacha hii kazi impite, kaitafuta kwa miaka sasa. Soma akasema basi sawa, ataongea na Pere. Simu ikakatwa. Kesho yake asubuhi Soma anaosha vyombo, Sharon akatokea na akamzuia asiendelee kuosha, hiyo ni kazi yake bana. Wakala stori kaza wa kaza pale. Baada ya kutoka jikoni, mchizi akaja kuongea na Pere kuhusu swala la Elma kupata kazi ya Abuja na hana pa kukaa. Ah, mzee, hiyo sio shida, anaweza kuja hapa tukaishi naye. Sasa wakati wanaongea hayo, Sharon naye ndo alikuwa anatoka jikoni, akaanza kusikia yale mazungumzo. Soma anamuomba Pere kuleta mtu ndani ya nyumba, ndo akagundua kumbe Soma anasaidiwa tu hapa. Akashangaa sana, maana Pere alimwambia wanashare hii nyumba. Mida usiku kitandani, Sharon kanuna kwa kudanganywa kwamba wanashare nyumba, kumbe yeye ndo mmiliki. Mchizi akamwambia kwamba hakuona kama ni ishu kubwa ndo maana hakumwambia, na ukizingatia Soma ni mshikaji wake wa karibu sana kama ndugu tu. Sharon akasema umeshamsaidia sana na unataka kumleta na mpenzi wake, mbona Soma ni mtu mzima na anaweza kujitegemea. Soma na vitu vingi mno kwa sasa, mama yake pia anasomesha wadogo zake, lakini hata hivyo kuna application ya simu anaitengeneza ndo imemmalizia pesa zake zote, ndo maana nimemsaidia tu kwa sababu ni mshikaji wangu. Aya sawa, nilikuwa nasema tu maana sitaki ubebe mizigo ya watu. Sasa kesho yake asubuhi Sharon ndo anaondoka. Hey, za asubuhi Shem, ndo unaondoka? Sharon hakujibu. Akasogea kwenye kochi akafuta vumbi kwa kidole. Hemu angalia, kuna vumbi kochi lote, haulipi kodi, ungekuwa walau unafanya usafi sasa. Ulichofanya ni kubeba laptop yako chafu na kuchafua makochi. Kabla mchizi hajajibu kitu, akatokea Pere. Wakasalimiana pale, kisha Pere akaondoka na Sharon kumrudisha kwake. Sasa baada ya wiki kupita, Elma akafika, akaipenda sana nyumba. Mchizi akasema, naomba unisamehe kwa kukuleta sehemu ambayo sio kwangu. Elma ni muelewa sana. Akamwambia wala asijali, watakaa hapa kwa hiki kipindi huku wanatunza pesa, baadaye watahamia kwenye nyumba yao. Basi maisha yakaanza. Pere naye akafurahi sana ujio wa Elma. Pia akamjuza Soma kwamba Sharon atakuja tena weekend. Elma akawa anatamani sana kukutana na Sharon. Basi mida usiku mwingi Soma anapiga kazi tu. Kumbuka anasomesha wadogo zake wawili wa kike na bado hana maisha. Weekend ikafika mzee, Sharon akaingia. Soma akamtambulisha kwa Elma. Elma kumsalimia, Sharon akuchukua ule mkono. Naona mmekaa tu kama vile ndo mnamiliki hii nyumba. Mmejibwaga kwenye kochi, mnakula juisi, mmewasha AC, mnaangalia na TV. Hata hivyo sio issue. Safari yako ya ndege ilikuwaje? Oh, sijasafiri kwa ndege, nimetumia barabara. Barabara? Ndiyo. Hivi kuna watu bado wanasafiri kwa barabara? Kuna usalama kweli? Oh, nisamehe kwa hiki kitabia changu. Najua sio kila mtu ana uwezo wa kusafiria ndege. Kipenzi changu yuko ndani. Hakuna alomjibu. Akaondoka pale. Elma akamwambia Soma kwamba kila kitu kitakuwa sawa, wala hakuna shida. Huku Sharon anafika chumbani anakutana na Pere. Anaanza kumwambia kwamba hawezi kuwa na urafiki na Elma sababu ni mtu wa bei rahisi, anapulizia perfume za bei rahisi. Aliendelea kuwakandamizia, lakini Pere akawa anamkataa achane nao, mbona wanapambana watatoboa tu. Kesho yake asubuhi Elma anaenda kazini, Pere akataka kumpa lifti maana ni mgeni hapa Abuja. Sharon mkata umeme akatokea. Kwa hiyo ofisi yako iko wapi? Ni Green Peg. Utafikaje sasa huko? Ni mbali sana. Soma akanielekeza, lakini pia nitapitia chocho zangu.
Kakuelekeza badala ya kukurequestia gari. Kwa hiyo anataka uzurure mitaani. Pere akafunga mjadala akasema watampeleka Elma kwanza, alafu wao wataendelea na safari zao. Basi wakaingia kwenye gari wakaondoka. Siku kadhaa tena mbele, washikaji wanaangalia mpira. Mara anaingia Sharon na mabegi. Pere anashangaa, sikutegemea kama ungekuja, nilitaka kukusurprise. Soma akaona, he, mkata umeme tena. Hivi umemwambia hata mama yako kweli? Ndiyo nimemwambia na ameniruhusu nije kukaa hapa kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo Soma, mbona unikaribishi? Sharon, karibu. Mbona kinyonge? Huyu timu yake imefungwa, hemu muache kwanza. Nitakukuta chumbani, uko sawa? Ngoja nimalizie hii mechi. Sharon akaondoka. Washikaji wakaendelea kuangalia mpira, lakini Soma hana hamu tena. Miezi kadhaa tena. Sasa kesho yake asubuhi Sharon anaingia jikoni, anakuta kuna maji yanachemka. Yaani watu wasiojua bei ya gesi ndo wa kwanza kuitumia vibaya. Akatoa maji kwenye moto kisha akayamwaga. Punde Soma akaingia mule jikoni, kufungua sufuria hakuna maji. Oh, kumbe ulikuwa na kazi nayo? Nimeyakuta hapa nikadhani hayana mtu nikayamwaga. Yaani umemwaga. Kwa nini? Unamaanisha nini kuuliza kwa nini? Kama ungekuwa na kazi nayo usingeacha hapa. Hujui kama gesi ni bei au kwa sababu ulipii chochote? Maji yalikuwa yanachemka nikiwa hapa. Nilitoka tu mara moja kufuata ndoo. Alafu kwa nini unachemsha maji wakati kuna hita vyumba vyote? Hita chumbani kwangu haifanyi kazi. Huwa natumia ya Pere. Lakini leo sikutaka kuwasumbua ndo maana nikaja kujichemshia maji. Kwa hiyo uliharibu hita ya chumbani kwako. Soma, hebu acha kuharibu vitu. Hii sio nyumba yako. Kisha akasepa. Inaumiza sana hii. Basi mchizi akarudi chumbani. Elma anamuuliza maji yako wapi? Mchizi akasema ameyamwaga. Sharon au? Kwa nini sasa? Kasema nilikuwa namaliza gesi. Lakini ajue kama huwa anachangia kwenye kulipia bili pia. Hata gesi ya mwisho mimi ndo nilijaza, lakini hii sio sawa. Kwa nini basi asingezima tu? Mimi naona ni muda wa kumwambia Pere kuhusu hili. Soma akakataa akasema itamvunja sana moyo. Alafu kizingatia nampenda sana Sharon. Basi Elma akanyanyuka wakaenda zao kuoga. Huku Sharon akamwambia Pere story nyingine kabisa. Eti kwamba Soma alimfokea kwa sababu alizima gesi. Maji yalikuwa yameshachemka vya kutosha. Pere akashangaa hii sio kawaida, akampa pole kisha akamwambia ataongea naye. Mida baadaye hiyo siku Elma yuko sebleni anafanya kazi, Sharon akatokea. Wewe unafanya nini hapo? Nafanya kazi. Unafanya kazi? Si umetoka kazini tu sasa hivi. Nina kazi ambazo hazijaisha ndo maana. Sharon akakaa akaanza kumshauri. Hutakiwi kufanya kazi sana, ndio maana tuna maboyfriend wa kutufanyia hizi kazi. Elma akasema yeye sio wa hivyo, anaamini mahusiano ni kusaidiana. Emsikia, kwa mfano mimi naweka hela zangu, lakini pia napewa na mpenzi wangu. Wakati ushauri unaendelea, Soma hakuwa mbali. Hata hivyo nakuelewa, bwana wako hana hayo maisha, sijui unawezaje kudeti naye mwanaume ambaye hawezi hata kukuhudumia. We ni mzuri sana, unastahili mema binti, inatosha. Sio kwamba hana chochote na anachapa kazi sana. Anachapa kazi alafu hawezi kukuhudumia. Ni vile ana majukumu mengi. Watu wengi wanamtegemea. Yeye sio mbinafsi. Haya bana, kwa hiyo mmedeti kwa muda gani? Miaka 4. Miaka 4? Mpenzi wako ni mpumbavu. Alimlipua vibaya mno. Miaka 4 hajakuvisha hata pete ya uchumba. Utaolewa lini sasa wewe? Huoni kama unachezewa tu? Licha ya maneno yote, lakini Elma bado akawa upande wa mpenzi wake. Yale maneno alimuumiza sana Soma. Akawa anawaza maisha sasa itakuwaje? Na ukizingatia aliyozungumzwa ni kweli. Siku kadhaa mbele ikawa ni birthday ya Sharon. Wakaingia na keki wanamuimbia. Hapa Soma the birthday is not birthdaying. Yani yupo hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tu. Jamani asanteni. Elma ndo kanisaidia kuchagua hii keki kwa ajili yako. Kwa hiyo mmeleta keki tu. Pere akaleta zawadi zingine. Katika zawadi zote akaona cha maana ni simu. Kwa hiyo keki aliyochagua Elma ikawa kama ugali tu. Washikaji wakaona hapa tumeyakanyaga. Mida usiku wakatoka wakaenda restaurant fulani hivi hapa mjini. Wamefika wote kasoro Sharon, na wameshamsubiri mno, yamepita masaa 2. Piga simu nyingi mno lakini haziokotwi. Punde akatokea, akawa anamuomba samahani Pere tu. Waombe nao samahani. Samahani jamani? Ehe, tunakula nini mpenzi? Hivyo tu. Basi bana waiter akatokea wakaagiza misosi na nini. Wakati wanakula Pere akatoka mara moja. Punde bili ikaja, Sharon akaigawa. Wapigie hesabu bili yao hawa, alafu na sisi tutalipa kivyetu. Kwa hiyo wazee, bili hiyo, ngoja tumsubiri Pere basi. Kwa nini umsubiri Pere? Yaani huwezi hata kujilipia chakula chako mwenyewe. Kwani ni shingapi? Ni 48,000. 48,000. Soma akaanza kujisachi, ana hata mia hapo. Elma akazama kwenye mkoba chapo akatoa kadi. Kadi yako hii hapa. Umesahau kama ulinipa? Nilikupa. Basi wakalipia pale. Sharon hakuamini macho yake kama wamefanikiwa kulipa. Hapo hapo Pere akarudi. Kinaendelea nini hapa? Oh, Soma akaamua kulipia chakula chake na mpenzi wake. Pere anashangaa yeye ndo kawatoa. Alitakiwa kulipia yeye. Kulikuwa hakuna haja ya kulipia mzee. Baby mtulie bana, ametaka tu kukusaidia.
Sharon anaenjoy vibaya mno kudili na hao maskini. Basi Soma na Elma penzi linazidi kuwaka moto, wanapendana vibaya. Soma akawa anafanya kazi sana mpaka asubuhi halali ili walau amrudishie Elma hela yake, licha ya kwamba Elma alikataa. Basi manyanyaso akaendelea kama kawaida. Kuna siku mchizi alikuwa anatoka, akaingia chumbani kwa Pere kuchukua perfume. Kumbe Sharon alikuwa chooni anaoga bana, hakujua. Akatoka akaanza kutunga stori kwamba mchizi alikuwa anamchungulia. Kelele zikawa nyingi, Elma akaja. Sharon akaelezea tukio lilivyotokea. Elma si anamjua, hivyo hakumwamini, akakaa upande wa Soma. Na watasema nini sasa zaidi ya kumsapoti? Hapo hapo akatokea Pere. Nani alikuwa anakuchungulia? Sharon akamuelezea story. Pere naye akamwamini Sharon. Hakumruhusu hata mchizi ajielezee. Akamtimua mule chumbani. Mtu mwenyewe alikuwa anachunguliwa sasa. Huko chumbani kwa Elma na Soma ni maumivu tu. Elma akasema anaona ni muda wa wao kuondoka tu hapo, hata kama wataenda kuishi kwenye chumba kimoja, maana mambo yanazidi kuwa mengi kila siku. Lakini changamoto ni kwamba bado Elma hajapokea hata mshahara wake. Basi wakatulizana tu pale. Kisha Soma akatoka kwenda kuongea na Pere, lakini Pere hakutaka kabisa kumsikiliza. Baadaye tena Soma akamfuata tena Pere, akajaribu kumuelezea tena. Raundi hii Pere akamuelewa mshikaji wake akamsamehe. Sasa kuna siku wadogo zake Soma wakaja hapa nyumbani, wakagonga mlango, akafungua Sharon. Nyie akina nani? Naitwa Kachi, anaitwa Pisi. Sisi ni wadogo zake Soma. Si anaishi hapa? Oh, naona umaskini upo kwenye damu. Unasemaje? Subirini niwaitie kaka yenu. Kisha akarudi ndani. Baada ya muda akatoka kaka yao, akawatoa pembeni kidogo ili kuongea nao. Basi kama kawaida mchizi akaendelea kupiga sana kazi usiku kama mimi vile. Kuna siku Pere akamwomba Sharon amsaidie pesa kidogo atamrudishia baadaye, maana kwake mtandao unasumbua na kuna watu wanataka kuwalipa. Ni shilingi ngapi kwani? 75,000 tu. Sharon akaanza kusingizia mtandao, mwisho akasema hana salio la kutosha kwenye simu, ana bukuteni tu. 10,000? Pere akatoka mule chumbani, akakutana na Elma, akamwomba amsaidie 75,000. Elma akamtumia chapchap. Mida ya jioni washikaji wanakula misele nje, Pere akawa anamsifia sana Soma kwa kupata mwanamke kama Elma. Sio mbinafsi, anajielewa, anaweza hata kumsapoti mwanaume akiwa hana. Lakini sio Sharoni wangu. Kwa nini unasema hivyo? Mzee, Sharon kanithibitishia kwamba ana uwezo wa kumwangalia mwanaume anateseka. Soma akasema kimoyomoyo, mbona umechelewa sana kujua mzee? Yaani hawezi kabisa kumtengeneza mwanaume. Naona kabisa Sharon hawezi kuwa na mimi endapo nikianguka. Najisikia vibaya lakini ndio hivyo, sina namna. Soma akamshauri endelee kumchunguza kwanza, asimhukumu mapema. Haya bana, mida usiku washikaji wamelala, Soma akasikia simu yake imepokea meseji. Kufungua hivi ni email kutoka Google. Wamekubali kununua application yake kwa dolari za Kimarekani 265,000. Kwa pesa za Tanzania ni zaidi ya milioni 660. Mwana wa kuelewa bana, naota au vipi? Akaanza kushukuru Mungu. Elma naye akaamka, anashangaa na kumbatiwa tu. Mwana akamuelezea kwamba ile app yake aliyokuwa anaipambania Google ameinunua. Sherehe tu mule ndani. Nione hiyo email. Mchizi akamuonesha. Hii ndo maana halisi ya kulala maskini na kuamka tajiri. Palivyokucha vizuri, mchizi akaingia chumbani kwa Pere kumpa taarifa. Anatembea kimilionea kifua mbele. Pere yuko wapi? Yuko bafuni huko. Ah, sawa. Wewe unaenda wapi? Unataka kuazima perfume tena? Soma, kuwa na aibu basi. Umekuwa ukiazima hii perfume mpaka inaisha sasa. Kuwa na aibu. Soma hakutaka kumjibu, atamvuruga. Hapo hapo Pere naye akatokea. Mchizi akamuonesha email. Pere akafurahi kishenzi. Furaha ya kweli kabisa. Unasikia Sharon, huyu jamaa ni milionea sasa hivi. Mshikaji wangu kawa milionea. Wakatoka mule chumbani. Sharon hakuelewa vizuri, milionea? Basi Elma na Soma wakaanza kutoka out za bei mbaya, hela si ipo. Sharon uso unamshuka mpaka unamwagika. Akaanza kutengeneza story kwamba mchizi ni tapeli wa mtandaoni. Pere ndo hakutaka kabisa kusikia hizo story za kitapeli. Kisha akaondoka akamwacha peke yake sebleni. Roho mbaya itamuua huyu. Huku ndani washikaji wanatafuta nyumba kali ya kuhamia, na kweli mzee wakapata nyumba. Wakamuita pasta na watu kadhaa akiwemo Sharon na Pere kwenye uzinduzi. Wakaiombea pale kisha wakaizindua. Pia Soma akatumia muda huu kumvika pete ya uchumba Elma. Sharon amini huyu mpumbavu si ndo nilikuwa namwambia ataolewa huyu. Basi makumbato mengi eneo la tukio, Pere akafurahi sana. Baadaye Sharon akarudi nyumbani anaongea mwenyewe tu. Mimi mwenyewe sikutaka kujua anaongea manini asije akaniambukiza roho mbaya. Pere akatokea. Anamuuliza mbona aliwahi kuondoka? Sharon akasema alikuwa jisikii poa tu. Hapo hapo mchizi akamuomba Sharon amsaidie 100,000. Si umuombe rafiki yako milionea? Mimi siwezi kabisa kukupa hela. Alafu kwa nini unaniomba hela, umeishiwa au? Usijali nitafiksi mwenyewe. Kisha akaondoka. Siku kadhaa mbele Sharon akarudi nyumbani kanuna. Anaulizwa shida nini, anasema unajua nimemuona Elma na gari leo. Nalijua hilo, nalijua. Yaani mchizi katoboa tu na kumnunulia gari girlfriend wake. Sio girlfriend wake yule, ni mchumba wake. Hivyo hivyo bana. Lakini wewe una pesa, una kila kitu, huwezi hata kununulia gari. Unapenda kuniona nikibadilisha taksi tu mpaka waje waniteke. Kwa hiyo huridhiki na ninachokupa. Unanipa nini sasa wewe? Hizi pesa ndogo ndogo na hiyo iPhone ulioninunulia.
Mchizi akamwambia, msikiliza, usijifananishe na Elma. Yule dada akapitia mengi sana akiwa anasoma. Kama umeishiwa sema bana, we mwanaume, na kuona unanikopakopa tu. Mchizi akamwambia tena kwamba mimi sijaishiwa na sitoishiwa. Ile kukuomba hela nilikuwa na kutesti tu na umefeli testi. Kisha akanyanyuka akasepa. Huku kwenye jumba la dhahabu maisha ni mazuri. Kaka anaongea na wadogo zake. Muda huo Mazausi anaandaa chakula na nini. Huku mida ya jioni mchizi anarudi nyumbani anamkuta bado Sharon kalala ndani. Una akili wewe? Si nilikwambia uondoke kwangu? Akaanza kumpakia vitu vyake. Paki kila kitu akamtoa mpaka nje. Naenda wapi sasa usiku wote huu? Yuko na night dress yake. Sasa kumbe Elma alimwambia Pere kila kitu alichokuwa anawafanyia Sharon kipindi wanaishi kwake. Ndio maana hata mchizi bila kupepesa macho akamtimua. Siku zikaenda, Pere akaanza kutoka na mdada mwingine. Kwa mbali Sharon akawa anashuhudia roho inamuuma vibaya mno na hana la kufanya. Akafikiria sana, mwisho akaona aende kwa Soma na Elma kuongea nao. Akafika nyumbani akawaomba msamaha kwa kila kitu alichowafanyia. Washikaji mapema mno wakasema wamemsamehe. Kisha akaingiza ombi lake la kuwaomba wakamuombee msamaha kwa Pere. Washikaji wakasema sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tayari Pere ana mpenzi mwingine na wana furaha sana. Sasa yule naye ndo msichana gani aliochagua? Hata hivyo Elma, niunganishe basi hata na bosi wako kama yuko single. Washikaji wakacheka kishenzi, wakamuona huyu kachanganyikiwa nini? Kweli mwisho wa ubaya aibu. Mchizi akamwambia naomba tu uondoke nyumbani kwangu, hatukuhitaji, ingali ya kuwa tumekusamehe. Basi alivyoondoka wakapasuka kicheko, na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Life in Two Pictures.